Wote wanne mliosema tumewaombea zile nguo zao, Yesu amewarudisha, Yesu amewarudisha. Wapo kanisani, njooni mwachukue, wamerudishwa na Yesu Kristo. Wapo kama nilivyowaambia, leteni nguo zao tuwaombee, tumewaombea. Yesu amewaleta, Yesu amewaleta, wapo kanisani. Njooni, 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 njooni mwachukue. Mwenyekiti ulipiga simu, watoto wameonekana, baba, mama, watoto wao wote wanne wamekuja kanisani. Hawa hapo watoto wenu, watoto wenu hawa hapa, wote hawa hapa wanne, wote watoto wenu hawa hapo. Yesu amewaleta, Yesu amewarudisha. Kama mlivyowaambia, leteni nguo, watoto wenu tumewaombea. Timu ya kanisa imewaombea watoto wenu hao wote, wazazi wote, wazazi, watoto wenu waje wachukue watoto wao. Yesu amefanya, Yesu ametenda, Yesu amefanya, Yesu ametenda. Watoto wao wapo, baba na mama, watoto wote wanne, mje mwachukue watoto wenu. Yesu amefanya, Yesu ametenda, Yesu ametenda. Baba na mama, watoto wote waje, waje wachukue, waje wachukue watoto wao. Namtaka na mwenyekiti, namtaka na mwenyekiti Maisha awepo. Njoo uangalie kama mtoto wako ni wapo, uliposema hawapo. Mwenyekiti Maisha nimtaka na yeye aliyenipigia simu kwa habari ya watoto nikawatangaza, lakini pia nikaomba nguo kwa ajili. Ingieni kanisani, ingieni, ingieni kanisani, ingieni kanisani kwa Bwana, ingieni, ingieni, kaeni kwenye viti, kaeni kwenye viti, kaeni kwenye viti, kaeni kwenye viti. Watoto wameonekana, watoto, ingieni ndani kanisani, msikae nje. Kanisa ni la kwenu, la mtaa wenu, msiogope, msiogope. Namtaka mwenyekiti wetu Maisha na yeye aje, maana alinipigia simu, yeye ndiye aliyenipigia simu, nikaita timu ya maombi, nikaomba nguo, nikaomba nguo zao, tumewaombea. Yesu amefanya, Yesu amejibu maombi, ametenda. Ndio, Mungu yupo, Mungu anafanya, Mungu yupo anatenda, ndio ametenda. Watoto hao wote wanne wako hapo, wameonekana, nilitoa taarifa. Au mwenyekiti, watoto wameonekana wamekuja kanisani, tumewaombea. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba na wewe uje ushuhudie wazazi wao na kuwachukua kurudi nao nyumbani. Watoto wameonekana. Mungu ni mwema, Mungu anapenda watu wote. Hana ubaya na mtu yoyote. Ndio, ndio, ndio. Anamtaka mama huyu kwa mama huyu. Mama wataka wote, mama wote, familia za watoto wanne wote walikuwa wamepotea, tuwaone, maana walikuja wakaleta na nguo. Mama watoto hawa, mama wote, wazazi, familia, watoto wote hawa, watoto wote wanne hawa, ndio wote watoto hawa, ndio tumewaombea. Kama ulivyosema, nguo zile mlileta nguo, tumeziombea nguo hizi hapa, niliziomba na watoto wote wanne, Bwana amewaleta, Bwana amewaleta nguo hizi hapa. Mwenyekiti aje na mwenyekiti na yeye aje tu. Ndio niliziomba nguo hizi hapa, ndio niliziomba kwa familia na walikuja watu na pamoja na mwenyekiti. Niliziomba nguo niwaombee, nikaita timu yangu, tumeomba, watoto wamekuja. Bwana Yesu amewaleta. Ndio, ndio, Bwana Yesu amewaleta. Bwana Yesu mzuri, Bwana Yesu anatupenda wote. Hakuna linaloshindikana kwa Yesu. Hakuna kinachoshindikana kwa Yesu Kristo. Yesu anaweza. Yesu mzuri, anapenda watu wote, anawapenda watu wote. Yesu mzuri, Yesu mzuri, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri, Yesu wetu ni mzuri. Ndio, ndio. Mwenyekiti wote, watoto wote wao hapo. Bwana Yesu amewaleta. Yesu anawapenda watu. Yesu ni mzuri. Kanisa ni chombo cha jamii, jamii yote. Mungu anawapenda watu wote. Nililetewa hapo, nilikuwa kwenye maombi yangu peke yangu, nikaletewa taarifa hizo, na aliyenipigia simu ni mwenyekiti. Na kuna mtu alinipigia wa kwanza, lakini wa pili alikuwa ni mwenyekiti Maisha, mwenyekiti wetu wa mtaa wetu huu wa njia panda. Ndio tunamshukuru mwenyekiti ili watoto tuwakabidhi kwa wazazi wao kama tukio lilivyokuwa. Niliomba nguo za watoto na nikapewa nguo, ninazo hizi hapa, na watoto hao wamepatikana. Bwana Yesu ndiye aliyewaleta. Tunaomba watoto walikuwa kwenye giza kubwa sana, lakini Bwana Yesu tumemuomba, ameenda kuwatoa yeye mwenyewe. Sikiliza niwaambie wanadamu, Mungu anaongea na watu. Yaani Mungu sio yani katupa si midomo, yeye hana mdomo, ana mdomo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anaongea. Kwa hiyo tumemuomba na akawa anatuelekeza hata walipokuwepo, akawa anatuelekeza. Ni vifungo tu wamefungwa, lakini ameenda yeye mwenyewe kufanya kazi hiyo, si kazi ya mwanadamu, ametenda. Kwa hiyo hawa hapa, na inakuwa kitu kizuri kama kiongozi wetu wa mtaa wetu awepo tunapowakabidhi hawa watoto, na mwenyekiti awepo kama alivyonipigia simu, na waone na baba zao na familia zao. Mwenyekiti Maisha tunamsubiri popote alipo. Karibu, karibuni ndani, karibuni ndani watu wote, karibuni. Tutawasikiliza na watoto walikuwa wapi, ilikuwaje? Tuwasikilize tunapomsubiri mwenyekiti. Baba, kaa kiti, kaa kwenye kiti, kaa kwenye kiti. Mungu akubariki sana, kaa kwenye kiti. Huyu ni mwanao, ubarikiwe. Amina, amina, amina. Sasa wewe elezea maneno yako kwenye mic tukusikie na wasikie watu wengine. Vipi, mbona mlikuwa muonekana?
Bwana Yesu asifiwe. Tulitumwa na mama kule dukani. Sasa tulipofika kule dukani, tukaa kule chini, tukaa tulienda kununua mboga. Tumefika kule tumeenda kununua mboga, kuna mkaka tukaa tumekutana naye, akasema nyewe mnatembea, kwa nini mnatembea usiku? Tukasema kwamba hivi si tulitumwa na mama tukanunue mboga. Akasema nyewe polisi hakuja shuleni. Tukasema alikuja. Akasema kwamba hivi kwa nini mnatembea sasa usiku? Mamako ajui? Tukasema anajua. Akasema kwamba hivi mwisho sikutembea saa 11 na saa 12. Tukasema ndio. Akasema kwa nini nyinyi mnatembea usiku? Wakina Devota akatokea akawa anaenda kule makaburini. Walivyoenda kule makaburini, yule mkaka akaanza kuwafuatilia kwa nyuma nyuma. Tukafika tukasimama pale kwenye kile kibanda. Yule mkaka akawa anasubiria kwa kina Devota. Wakina Devota akawa anatembea, wakawa wametoka pale dukani akawa anatembea. Yule mkaka akawaita. Walivyowaita akaanza kuwauliza, nyewe kwa nini mnatembea usiku? Tukasema sisi tulitumwa hapo dukani. Akasema kule dukani, kwa nini nyinyi mnatembea usiku? Tukasema Tukaenda akaanza kutupeleka, akaanza kuongea na ule Jaki. Huyo Jaki akaanza kumwambia alete vibarua za kutembea usiku. Wakaanza ule akaanza kusema aje aende kule milimani. Wakaanza kutupeleka kule milimani, ametupeleka kule milimani. Tukapita njia, akaanza tupeleka kule milimani. Kabla hatujafika milimani, akasema mmeziona zile taa zinazowaka na kuzima, zile kule kuna vibaka, msiende kule, mnifuate mimi nyuma nyuma. Tukaanza kumfuata nyuma nyuma, tumemfuata mpaka tukafika kule. Akaanza kutupitisha njia hizo, akatupeleka vichakani kwenye vitindi. Akatuambia kabla hajatupeleka kwenye vitindi, akasema tuvue shati. Kaka akavua shati, akasema anipe mimi. Kaka akachukua shati langu. Devota akaambiwa avue na yeye shati, akavua shati. Akaja akaambiwa avue tena na suruali, akavua na suruali. Akaambiwa ajifunge mikononi, akatufunga mikononi. Akasema naenda kutupeleka kule kwa wanajeshi. Akasema hata kutupeleka kwa wanajeshi. Alipofika kule kwa wanajeshi, wakaanza kutupitisha njia, tukatokea kwenye kichaka kuna vitindi. Akaanza kutubaka mimi na Devota, ametubaka mimi na Devota, ametubaka. Akamaliza akatupeleka kwenye pagari, akatubaka tena, akatubaka. Alipotubaka tena akaja, tukaanza kutembea. Akasema tunapeleka nyumbani. Tukaanza kuwapeleka, akaanza kusema tumfuate. Tukamfuata, akaishia pale stendi ya zamani. Akasema yeye anarudi tena kule Kalenga. Anafuata yule kaka aliyokuwa anatumulika na tochi. Si akasema tukimbie, tukimbie, tukimbie mpaka tunapofika nyumbani. Akasema kabla hajatuambia hivyo, alisema kuna mimi leo ninapoosha vyombo pale mchana alipita, mimi sikumuona, yeye ni mzimu. Yeye ni mzimu. Kwa hiyo sisi tulivyokuwa tunapita, alipita kule nyuma yangu, mimi nilivyokuwa naosha vyombo, yeye hata hakuniona. Mimi sikumuona. Nikamaliza, nilikuwa nimekaa kwenye sinki. Na huyo akina Devota akaambia nyumba yao ile anao kuepukwa wanajaza umeme. Devota akasema ile ile. Ndo akaanza kutupeleka hivyo, tumaliza kutubaka, akatuanza kutupeleka, akasema mkifika hapa kule stendi ya zamani, akasema leteni hizo hela. Tukampa zile hela. Alipompa zile hela akasema anaweka dawa, anapoweka dawa anaturudishia. Tukasema sawa. John akampa zile hela. Alipompa zile hela, alipotuambia sasa tuanze kurudi nyumbani, John akasema zile hela, akasema nimwambia kimbieni nyumbani. Tukaanza kukimbia nyumbani. Tumefika hapo kwa Samata, tukasikia mchungaji anatuombea, anasema watoto wanne waliorudi warudi. Ndio sisi tukaanza kusema twende kwa mchungaji kwanza. Tumefika hapa kwa mchungaji, ndio mchungaji akaanza kutuombea.
Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Afu kingine amesahau, alisema hivi anaomba namba za wazazi na majina, tukampa. Tulivyompa majina tumemtajia, akasema hivi kwamba tukija kusema kwa wazazi wote tunakufa. Tukasema haya. Tumeongea hivyo, akataja jina lake. Alipotaja jina lake akasema hivi kwamba mimi mseme kama ndo nimewafanyia kitendo hichi, mkisema kwa wazazi wenu na nyie nakuwa nakuja kwenu kuwafanyia hivyo kila siku. Tukasema sawa. Ile siku akatukuta mimi na John tunajaza umeme, akasema nilipita tangia siku ile nilikuwa nawafuatilia. Tukasema sawa. Akasema hivi kwamba nilikuwa natamani kila siku. Tukasema haya. Aliposema hivyo akasema hivi kwamba na mkisema nawarudisha huku msituni alafu nawaua. Akawa anasema tubakane. Tukawa tunakataa, akatoa kisu akachukua na dawa akapulizia. Tukawa tunataka tukimbie.
Akasema nyie kama wajanja na wachoma kisu. Joakimu akaanza kulia. Walipokuwa analia akasema hivi kwamba mkienda tu kusema, maana yake mnajua si ni mizimu tupo wengi, na wale waliokuwa wanafuatilia tupo nao pamoja, alafu tunaenda kuwapata na wengine. Tukasema sawa. Tumefika pale katupitisha njia ambazo hatuzijui. Tukafika pale stendi ya zamani, akasema hivi kwamba mwende nyumbani. Tukasema sawa. Akasema mtu atayewaita msiende. Tukasema sawa. Joanita akasema naomba hela. Akasema hivi kwamba nimewaambia mwende nyumbani. Akachukua na vocha tuliyotuma na mama, akaweka dawa. Tukamwambia tunaomba basi twende nao nyumbani. Akatoa, akasema tuage tunamlamba kidudu chake. Tukakaa kimya, tukamwambia hivi sawa. Tumeongea, tulipomwambia hivyo wakina Joni alikuwa amelala kule Pagaleni. Akamkamata Joanita, akawa anataka sijui amchukue. Joanita akawa anakataa, akaniita mimi, ndo nikasema tupeleke nyumbani. Tulipomwambia tupeleke nyumbani, akawa hataki. Alipotupeleka sasa kule juu kwenye ile miti, akasema hivi kwamba maana yake huku kuna vibaka, msio mnaenda na maana yake si tuli, akasema ndivyo kuna vibaka, mtaenda kwenye nyumba ile. Akatufunga mikono, kumbe alikuwa na kisu bisibisi na msumeno na kisu na ile dawa. Akasema hivi kwamba akatulaiti, akasema hivi kwamba nimeshawaambia kila siku nakuwa natokea mnapolala na wazazi wenu hawatajua, na siku mtakuja kwa hamtaamka wote mtakuwa mmekufa. Tukasema haya. Tuliposema hivyo, akasema hivi kwamba kama mnanibishia mtaona. Na siku ile nilikuja nikasema hivi, na kweli siku ile alikuja, nilikuwa simjui. Akasema hivi kwamba we mi rafiki yako wa mama yako, twende ukachukua hela hapo. Aliniambia nitoe, nikawa namfuata. Nikafika pale kwa Barizi akapotea. Leo akaniambia hivi kwamba siku ile uliyejua nimeelekea wapi? Tukasema hapana. Akamuuliza Joanita, siku ile nilipokuwa napita na mpenzi wangu ulijua nimeelekea wapi mpaka nikawa napotea? Akasema hapana, sijui. Akasema hivi kwamba nitakuwa nakuja hivyo hivyo kila siku, na sasa wazazi wenu wakiwa hawapo. Tukasema hivi kwamba sisi wazazi wetu watakuwepo nyumbani. Akasema hivi kwamba akaenda akatukaribia, akaenda kutuambia tulale Pagaleni. Tukasema sawa. Tulipofika pale sasa, akawa anajificha kwenye taa, anajificha, anainama kila sehemu. Tukasema hivi kwamba ambapo atasema tusimame, tunasimama. Tukaa tunakimbia, tunaanguka, wengine anaumia. Akasema hivi kwamba fanyeni chapu, mmeona huyo kibaka anawafuatilia. Tukasema sawa. Tangia pale kuna alipokuja kutukamata kusema kwa nini mnatembea usiku, akasema hivi kwamba ndo akatuuliza majina ya wazazi wote, akasema ili watoe 500,000 ili achukue yeye mwenyewe. Tukasema sisi wazazi wetu hawana hela. Akasema wewe mzazi wako anafanya kazi gani? Nikasema mzazi wangu anaendaga tu mlimani. Joni akasema anafanya kazi nyingi. Akasema sawa. Na maana yake akamwambia Joanita, we mzee Msigala kule Mlanege unamjua? Akasema hapana, simjui, namjua tu wa Mwangata. Akasema sawa. Tu ametupitisha kule alipotulaiti kwenye miti, akasema hivi kwamba na mkienda kusema kwa wazazi wenu mtaona kitachowatokea. Alafu aliposema hivyo ndo jina yake ndio nikumbusha.
Asante. Basi wazazi, nadhani mmejua kilichotokea kwa watoto, sio kitu kizuri, na kwa sababu serikali ipo pia, wameongea vitu viwili.
Kuna mambo ya uharibifu, lakini kuna mambo yale ya ulawiti. Sasa wakitaja hivi watoto wenyewe kuna kitu kimefanyiwa, serikali lazima ifate mkondo wake, ichukue hatua. Tunaelewana ndugu zangu? Sisi wa Tanzania lakini tuna utaratibu wa kisheria wa serikali. Sasa na tukio hilo linalohusu sasa na ufuatiliaji wa kiserikali, atasimama mwenyekiti wetu wa mtaa Maisha aelezee kwamba sasa kinaendelea kitu gani, lakini watoto wote wanne wamepatikana. Tunaelewa na ndugu zangu, eh? Wamepatikana. Kikubwa kulinda kama wanavyojieleza, maanake wanatufundisha na sisi wazazi kuwa makini na watoto wetu kwa umri wote. Tunaelewana eh? Kuna vitu vingi vya uharibifu, lakini pia kuwalinda kama Mungu alivyotupa maelekezo. Waleeni watoto wenu katika njia iwapasayo, nao hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Kuwalea ni kazi yangu mimi mzazi. Tunaelewana ndugu zangu? Tusiwe watu wa kuachia akili kwa jambo hilo la kiserikali. Mimi waliponipigia, aliponipigia ndugu yangu Maisha, niliomba nguo zao hizi hapa. Ya kwanza hii hapa, na ya pili hii hapa, na ya tatu hii hapa, na ya nne hii hapa, waliponiambia swala watoto. Lakini baadaye nikawapigia wenzangu kutoka majumbani waje ili tumuombe Mungu kwa ajili yao kama sehemu ya jamii hii. Kwa tumefanya hivyo, na kama walivyoshuhudia watoto, Mungu amefanya, ametenda, wameonekana. Kikubwa kuonekana ni jambo zuri, yaani ni jambo ambalo hata mimi nafurahi kuwaona. Swala lingine la kiserikali hilo la ushuhuda wao, naomba ndugu yangu mwenyekiti wa mtaa wetu Maisha, hebu toa mwongozo, jamii ijue kitu gani kinaendelea kutokea. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama kiongozi wa serikali ya mtaa, kwanza nawashukuru wananchi kwa jitihada zenu mlizozifanya, pamoja na mchungaji tunamshukuru sana. Basi naomba mchungaji uturuhusu tuende kufanya taratibu za kisheria. Ndugu zangu, nachoomba wazazi tushirikiane na watoto tuende nao hospitalini. Asanteni sana.
Sasa nimemwelewa kiongozi wetu, huyu ndio mwenyekiti wetu wa mtaa, kwamba sasa hivi lifuate zoezi la utaratibu wa kuwapeleka hospitalini watoto wote wakapimwe kitaratibu, kitabibu, ili ijulikane wanaendeleaje kiafya kama walivyoshuhudia. Tunaelewana wazazi? Haya, wazazi wa watoto hao na nguo zao hizi hapa, hizi nguo za watoto wote wane nilizopewa hizi hapa. Kinachoendelea ni hicho, lakini mimi kwa tendo hili ambalo Mungu amelifanya napenda nimshukuru. Amefanya jambo kubwa. Kuonekana tu wa watoto ni jambo kubwa. Na wanadamu, niwaambie tu kweli, tumpende Mungu. Mungu ni msaada wetu wakati wa mateso. Yanapotokea kama haya, tuna uwezo wa kumkimbilia na akafanya. Amesema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Ni kweli hatukujua. Kwa hiyo naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya tendo hili. Mungu Baba uliyeumba mbingu na nchi, wewe uliyefanikisha watoto hawa kuonekana kwa ile taarifa tuliyopata ya kupotea tangu saa 2 na wengine saa 1 na kitu, na wameshuhudia uharibifu ambao ulifanyika, ee Mungu, na ufuatiliaji kwa kuonekana kwa watoto hawa. Ee Mungu, tunakurudishia utukufu na heshima ni wa kwako. Lakini kumbuka ushuhuda wa watoto hawa, wameshuhudia kuwa hao watu wapo na wanaendelea kutaka kuwatumia katika uharibifu. Mungu, tunakuomba hao watu pia waweke wazi, iwe mizimu, uwe ni uchawi, uwe ni ushirikina, ziwe nguvu za giza, Baba, waweke wazi kama Tulivyowaona hao watoto, na wao wawe zaidi na matendo yao. Mungu wa pekee na wa kweli, hatutapenda kuona kitendo hiki kinaendelea kwa wengine katika mkoa wetu wa Iringa. Ukatili huu na unyanyasaji usiendelee. Wewe ni Mungu wa upendo, wewe ni Mungu wa huruma. Kafunge milango ya kuzimu, milango ya giza na ushirikina na matendo yote mabaya. Baba, hili lililotokea hapa, Mungu tunaomba iwe alama ya kufunga malango yote ya uasi na uharibifu na matendo yote ya giza yakanyamaze kimya. Kafungulie mlango wa watu wako kukujua, kuokoka na kupona na kusimama kwenye njia yako kama ulivyosema kwenye ile tenzi 121, lango ni wewe Yesu, waingie wakubwa, wadogo, matajiri na maskini. Baba, katika jina Yesu na kushukuru hata taratibu za hospitalini zinapofanyika. Mungu wa kweli wa pekee, Mungu uliye hai, naomba ukawaongoze wazazi na viongozi wa serikali na madaktari kwa ajili ya watoto, yote akafanyike. Nimeomba na kushukuru kupitia jina la Yesu uliye Bwana Mwokozi wetu uliofanya watoto kuonekana. Tuseme amen. Mungu awabariki sana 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 watu wote na wazazi, na washukuru jamani, hizi nguo za watoto, mbarikiwe na Bwana. Mwenyekiti, Mungu na mko huru, mko huru.